Karibu sana mpenzi mtazamaji na unayetufuatilia katika mjadala wetu wa leo, ambapo katika mjadala huu wa ufikara bado tunaendelea kuangazia maswali yetu matano ya msingi wa mwanadamu, na siku ya leo tutajikita katika swali la kwanza kabisa la msingi wa mwanadamu. Katika video zilizopita tumejadili umuhimu wa falsafa katika kujifunza na katika kufanya matayarisho ya kujifunza maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu na mambo yote ya msingi ambayo yanapaswa kukuandaa wewe ambaye unafuatilia mjadala huu ili uweze kufuatilia vizuri, lakini vile vile uweze kuelewa vizuri. Basi siku ya leo tunaenda rasmi sasa kuanza kujibu swali la kwanza la msingi wa mwanadamu. Swali la kwanza la msingi wa mwanadamu linauliza, wewe ni nani? Wewe umetoka wapi? Mimi nimetoka wapi? Sisi, yani mimi na wewe, tumetoka wapi? Haya ni maswali yanayoonekana kuwa ni matatu, ambayo kimsingi lakini ni swali moja linalodai chimbuko la mwanadamu ni nani, au ni wapi, au ni nini. Na hivi tunaenda kuangazia katika kujaribu na kuthubutu kulijibu swali hili la kwanza la msingi wa mwanadamu kwamba chanzo cha mwanadamu ni nini. Toka zama za matayarisho ya falsafa, yani zama tunazoziita za uprisokratiki, wanafikara mbalimbali kama vile Thales, Anaximander, Anaximenes, Heraclitus, Empedocles, Pythagoras, Parmenides na kadhalika walistruggle na kupambana sana bila kuchoka wala kukata tamaa katika kutafuta chanzo cha ulimwengu hasa ni nini. Sanjali kwalo pia chanzo cha vile viujazavyo ulimwengu akiwemo mwanadamu, yani mimi na wewe, chanzo chetu ni wapi, au chanzo chetu ni nini, au chanzo chetu ni nani? Na hivi kama ambavyo nimekwisha kusema katika utangulizi kabisa wa mjadala wetu kwamba shauku kubwa ya hawa wanafikara ilikuwa ni kutaka kujua chanzo cha ulimwengu na mwanadamu hasa ni nini. Ndipo sasa unakutana na nadharia lukuki zinazothubutu kutolea ufafanuzi wa nini hasa chanzo cha ulimwengu, lakini bila kusahau ni nini hasa chanzo cha mwanadamu. Sasa kama nilivyodokeza pia katika utangulizi kwamba sio tu wana falsafa pekee, bali hata wanateolojia nao pia walikuwa sanjari katika kutafuta ukweli na majawabu ya maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Na hivi tutaangazia nadharia zao wote hawa, yani wanafalsafa pamoja na wanateolojia. Kishapo tutazipima hoja zao kwa kutumia akili, hoja na mantiki. Katika safari yetu hii ngumu na tamu sana, tutaongoza na slogan ambayo nimeiasisi inayosema hoja jadidi, tujadili kwa akili na adili. Na hivi tutaongozwa na akili, lakini vile vile tutaongozwa na adili katika kuyajibu maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu.